Kwenda Dodoma. Najua Dar es Salaam Morogoro, kama alivyosema mkuu wa mkoa, safari ilianza siku nyingi, lakini leo tunazindua Dar es Salaam Dodoma. Lakini nimesema nisimame Morogoro sababu kama alivyosema mkuu wa mkoa, nyinyi ndio wenye reli yenu. Na wakati nakaribia hapa nimeona njia 5 za reli, na hiyo inamaanisha kwamba kazi kubwa ya kubadilishana reli zetu itakuwa inafanyika hapa Morogoro. Kwa hiyo kazi kubwa sana ya reli hii ni hapa Morogoro. Lakini nikasema nisimame pia na Ngerengere nikawasalimia, kwa sababu kesho naanza rasmi ziara ya Morogoro. Na kule Ngerengere sitaweza kurudi kwa nimewasimamia, nimeonana nao kabisa. Hapa nimesimama kwa sababu shughuli ninayoifanya leo hapa ndio makao makuu yake. Ukiacha kule Dar es Salaam, ukiacha Dar es Salaam, lakini Morogoro pia. Sasa ndugu zangu, tujipongeze kwa hatua tuliofikia. Tujipongeze sana. Safari hii ni ndefu, safari ndefu, mradi huu ni mkubwa sana. Tayari tumeweza vipande viwili na vipande vya kujengwa, wakandarasi wako mbalimbali. Na tumuombe Mungu atusaidie tumalize njia yote mpaka kule tulikokusudia. Tumeweka fedha nyingi kwenye mradi huu. Kipande cha Dar es Salaam hadi Dodoma ni kama trilioni 10 zimetumika. Trilioni 10 zimetumika. Vipande vya Dar es Salaam na Dodoma, na lengo letu tunakwenda mpaka Kigoma, tuunganishe mpaka tuvuke Burundi na DRC. Kule kote tumefanya kazi pamoja na wenzetu wa Burundi na DRC, tukatafuta fedha kwa pamoja. Kwa hiyo kazi na kuanzia Burundi na kandarasi wanaendelea. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu kurahisisha usafiri na usafirishaji watu na bidhaa, lakini zaidi kukuza biashara, kukuza biashara kutoka Tanzania kwenda nchi jirani. Reli hii inakwenda kutukomboa sana kwenye biashara yetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania kutumia fursa hiyo. Wanaolima walime mazao mengi sana. Soko ni kubwa sana DRC. Kule kila unachopeleka kinachukuliwa. Kwa hiyo niwaombe sana tutumie fursa hiyo. Wanaofanya kazi mbalimbali wafanye kwa kutumia fursa hii ya maendeleo ambayo iko hapa leo kwetu. Lakini la pili, kwa nini tumeweka mkazo au tumewekeza sana kwenye mradi huu? Kwa sababu mradi huu mfumo wake ni kama mradi wa huduma na si mradi wa biashara, lakini mradi ambao unatoa huduma kukuza biashara na maendeleo mengine mengi ndani ya nchi. Kwa hiyo huu ni mradi kiini, huu ni mradi tangulizi ili ulete maendeleo mengine. Ninajua kuwepo kwa mradi huu mdogo wangu Abudu ataumia kidogo. Abudu uko wapi? Njoo. Najua mdogo wangu Abudu ataumia. Na taarifa nilionayo keshapunguza mabasi barabarani. Lakini mdogo wangu, Tanzania hii ni kubwa. Chukua mabasi peleka maeneo mengine, tutakusaidia. Na asante sana. Lakini hiyo ndio shida ya maendeleo au ndio raha ya maendeleo. Ukiendelea ukiweka kitu kimoja, kingine kitaathirika, kingine kitakwenda mbele zaidi. Sasa leo ndugu zangu, nisiseme mengi, nafurahi kwamba mmekuja kuungana nami kwenye jambo hili, lakini kubwa nataka nipige hodi Morogoro. Morogoro hodi. Hodi Morogoro hodi. Kesho mimi Morogoro. Allah na Mungu atujalie salama. Kwa hiyo ni nanyi kwa wiki nzima nikizunguka Morogoro nzima. Amina, amina babangu, amina. Sasa baada ya kusema hayo, Amin. Amin. Baada ya kusema hayo, shughuli kubwa. Amen, amen. Baada ya kusema hayo, shughuli kubwa iko Dodoma. Wageni wengi wametangulia kule wanatusubiri. Kwa hiyo tunaomba mturuhusu. Mturuhusu tuelekee Dodoma, lakini kuanzia kesho ninarudi tena Morogoro. Asanteni sana. Asante sana.
Tunaomba.